Ya Uponyaji TV. You are watching Sauti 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 ya Uponyaji TV.
Naam, mtazamaji wangu wa Sauti ya Uponyaji Television, Shalom. Ninayo furaha isiyo na kipimo kwamba leo nimepata kibali kwa Mungu kuzungumza tena na wewe kama ambavyo niliahidi jana. Mungu wetu ni mwema na naamini atazidi kutupatia nafasi na muda wa kutosha. Nikiwa naongea na wewe, nataka nikukumbushe Tanzania mwenzangu kwamba tunaelekea uchaguzi mwezi wa 10 mwaka huu, uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais hapa Tanganyika na kule Zanzibar. Sisi kama viongozi wa kiroho tumeamua kufanya tukio ambalo halijawahi kufanyika kabisa tangu uhuru wa nchi yetu, kwamba madhehebu mbalimbali karibu yote pamoja na tofauti zetu ya Kikristo tumekubali kukutana pamoja pale Leaders Club Dar es Salaam kwa ajili ya kuombea nchi yetu na kumwombea rais wa nchi yetu. Tutakutana pale tarehe 28 saa 8 mchana. Kila Mtanzania tunakukaribisha. Nina hakika Mungu atalibariki taifa letu na litavuka salama katika kipindi hiki kigumu sana cha uchaguzi mkuu. Baada ya kusema hayo, twende kwenye somo letu la muhimu linaloleta baraka kwako. Somo la leo bado linazungumza kuhusu nguvu za kupata utajiri. Tulianza kukuambia ubaya wa umaskini. Umaskini ni mbaya sana. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kabisa. Hauna nafuu yoyote ile, na si jambo linalovumilika. Umaskini ni sawa tu na ugonjwa. Unajua wana wa Mungu, sikia tu kwa watu kuhusu umaskini, lakini umaskini uliotupata sisi wenzako na wewe mwenzangu ambaye umepitia maisha ya umaskini, nakupa pongezi kwamba pamoja na ugumu huo wa maisha bado hukumwacha Mungu. Lakini umaskini umewafanya watu wadharaulike kabisa. Umaskini umewafanya watu wafe. Umaskini umewafanya watu watende dhambi. Umaskini umewafanya watu washindwe kupata matibabu. Umaskini umefanya watu wapoteze watoto. Umaskini umefanya watu wasipate ndoa. Umaskini ni mbaya sana. Nakumbuka siku za nyuma sitaki kulia, ngoja nimshukuru Mungu tu kwa nafasi hii aliyonipa ya maisha haya ambayo leo amenipa, naweza kuwa na uhakika wa kula, kulala, kupeleka watoto shule, kutamani chochote na nikakipata. Lakini zipo nyakati zilizowahi kuwa ngumu za kulala nje kwa sababu umefukuzwa kodi ya nyumba. Zipo siku zilizowahi kuwa ngumu kabisa za kwenda kwenye madampo ya takataka utafute kipolo ule kama kichaa. Sio kwa sababu huna akili timamu, lakini umaskini umetanda pande zote. Sasa wana wa Mungu, ufunuo huu Mungu alionipa wa kuleta utajiri kwenye mikono yako, naomba usipoteze hata siku moja kufuatilia mafundisho yangu, yatakusaidia sana. Maskini hata ukiwa na hekima kiasi gani, inahesabika kuwa upumbavu na ujinga. Maskini anasahauliwa hata na watu wa nyumbani mwake. My Lord. Sasa ngoja nikuonyeshe umaskini nguvu yake iko wapi. Nguvu ya umaskini ipo kwenye mikono ya giza. Wachawi wanaweza wakaparalyze uchumi wako na ukapambana na kupambana na kupambana na kila kitu kikawa kimekufa kwenye maisha yako. Wapo watu wa aina hiyo duniani. Kitabu cha Isaya 54 kinasema, nimemuumba muhunzi avukutaye moto akatengeneza silaha kwa moto wake wa makaa, nami nimemuumba muharibu atakayeharibu silaha. Kumbe kuna mtu ameumbwa, lakini kazi yake ni kutengeneza silaha za maangamizi. Angamize tu. My God. Unaponunua kiwanja, kuna mtu anasikia umenunua kiwanja, anasema hatajenga. Neno lile la kichawi linaenda lina block mipango yako yote ya kiuchumi mpaka utakiuza. Mtu anasikia mtoto amefaulu, ameenda shule, anasema tutaona kama huyu mtoto atafanikiwa, anamloga. Kuna watu wamezaliwa ni wachawi, sio lazima wawe na vibuyu na vipembe na manyanga. Uchawi ni roho. Kama alivyo nabii anaweza akasema neno likatokea, ndivyo alivyo mtu aliyezaliwa na uchawi kutoka katika familia yao, na anaweza akadhuru maisha yako. Ndio sababu Mungu anatuma manabii, kwa sababu anajua hii dunia ina watu ni manyang'au, ina washirikina wengi, watu wenye roho mbaya. Wakisikia watu wamepiga hodi kwenye nyumba yako, wanataka kuposa binti hapo nyumbani, hawalali ndani, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kufanya uchawi ili kuifanya nyumba yako isipate heshima. Wewe unafikiri kwa nini unapambana sana lakini utoboi, upigi hatua? Mungu nisaidie, watu wako wanielewe. Wana wa Israeli wamekaa miaka 450 pale Misri. Watu wengi wanamlaumu Farao kwamba ndiye aliyewatesa. Sikiliza, wakati Musa Mungu amemwambia nenda kawaokoe wana wa Israeli, watu wa kwanza aliowakuta wamezunguka meza ya Farao halikuwa jeshi la Farao, walikuwa ni wachawi. Kumbe waliokuwa wamelishika lile taifa miaka 400, hakuna anayewaza kukombolewa, hakuna anayejenga nyumba. Kumbuka, utumwani huwezi kujenga nyumba. Unaweza ukamcha Mungu lakini huruhusiwi kupiga hatua za maendeleo. Ndio maana leo walokole wengi sana ni maskini. Wananena kwa lugha za malaika, wanaota ndoto wako mbinguni, wanashinda nguvu za giza, lakini huwezi hata siku moja ukafanikisha maisha yako kwa sababu ni mtumwa. Miaka 450 hayupo aliyewahi kununua hata kiwanja pale Misri. Wachawi walipiga fahamu za wana wa Israeli wasipate neema ya kujitetea kuondoka. Musa alipofika hakukutana na majeshi, alikutana na wachawi. Alidili kwanza na nguvu za giza zinazompa Farao nguvu. Farao ilikuwa ile ni nia tu ya kuwatesa, lakini waliokuwa wanadhibiti uwezo wa wana wa Israeli wa kutoka katika nchi ile ya utumwa ni wachawi. Na wachawi huwezi kushindana nao kwa majeshi ya kawaida, lazima aje nabii. Ndio maana mbadala wa nabii ni mchawi. Mahali ambapo hayuko nabii kuna mchawi na mganga. Taifa lolote linalopinga manabii, nafurahi Tanzania sasa tunawakubali manabii. Leo waziri mkuu akiwa Arusha amekiri kwamba Tanzania wako mitume na manabii. Saluti sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ushirikina huu hatuwezi kuushinda bila nguvu za Mungu. Badala ya nabii anakuweko mganga. Yaani popote hayuko nabii kuna mganga anaagua. Akija nabii, soko la mganga na mchawi linavunjika. Ndio maana wakati wa Mfalme Sauli manabii hawakuwepo, aliamua kwenda kwa mganga. Wana wa Israeli wamekaa Babeli miaka zaidi ya 70. Nabii Danieli anatabiri, anasema muda wenu wa kukaa hapa Babeli umekwisha, ndio wanatoka. Akina Shadrach, Meshach na Abednego, vijana wale wenye nguvu na imani thabiti, hawakuweza hata kuwa na mita moja ya shamba katika nchi ya Babeli. Nena kwa lugha, ona maono, fanya miujiza, lakini kama uko utumwani, marufuku kumiliki alivyoviweka Mungu kwenye nchi. Ndio maana Mungu sasa anatuma manabii ili walete ukombozi wa kiroho, watu wawe huru, waanze sasa kumiliki vile ambavyo Mungu amewekea duniani. Dunia hii hatukuzaliwa sisi tuteseke. Aliumba kila kitu, alafu akasema mkaimiliki, mkaimiliki dunia, mkamiliki vilivyomo na kuvitawala. Lakini Ibilisi anaweza akalani ardhi yako isizae. Ngoja nikuonyeshe mwanangu, Mungu anipe neema. Kitu fulani kinaweza kuzaliwa ndani yako ikiwa tu utakuwa makini na mimi maskini wa zamani. Sijui nione wapi hapo. Ezekieli 26 mstari wa 12 anasema, nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka na bidhaa yako kuwa mawindo, nao watazibomoa kuta zako na kuziharibu nyumba zako zipendezazo, nao wataweka mawe yako na miti yako na mavumbi yako kati ya maji. Kuna watu wameifanya bidhaa yako kuwa mawindo. Ukienda ukapambana ukachukua bidhaa mahali unataka ukafanye biashara fulani, wanawinda ile bidhaa, wanachukua utajiri wako kuwa mateka. Utajiri wako umechukuliwa mateka. Listen to me. Wewe ni tajiri, lakini utajiri wako umechukuliwa, bidhaa yako imewindwa. Watu wabaya wamebomoa kuta zako, usijenge nyumba yako. Ndiyo maana Mungu anamtuma nabii. Anamwambiaje nabii? Anamwambiaje nabii? Kitabu cha Mithali 8:18 anasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Mithali 8:18, utajiri na heshima ziko kwangu, asema Bwana, naam, utajiri udumuo na haki pia. Hasemi viko shambani, hasemi viko kwenye biashara, huko wanakosema nenda kafanye kazi kwa bidii, wala usimtegemee Mungu, maana maombi hayana utajiri. Hawa wanaokufundisha hivyo hawalijui jambo hili muhimu. Huwezi ukalima kabla ya kubarikiwa. Yaani huwezi kulima na ukafanikiwa. Ndio maana jana nilikwambia wako watu aina mbili, wako wanaofanikiwa duniani na wako wana wa Mungu walioumbwa wajenge ufalme na Mungu wa Mungu. Hawa hawafanikiwi kabla Mungu hajatamka kuhusu baraka zao. Hawa wanamgoja nabii. Israeli miaka zaidi ya 400 walimngojea nabii, akaokoa Nabii Musa.
Unamgoja nabii aje aseme na wewe, akwambie mwaka ujao majira kama haya utapakata mtoto. Unangoja nabii. Wewe ni mtu wa pekee, lazima usubiri sauti ya kipekee kutoka kwa Mungu. Mafanikio yako yatakuja kwa neno la kinabii. My God, my Lord. Usipotoshwe na dunia hii jinsi ilivyo. Umeumbika tofauti. Mungu ana makusudi ya tofauti juu ya maisha yako. Nami natangaza ya kwamba mwaka huu hautakuwa mwaka wa kawaida kwako na watoto wako, ikiwa utaamini neno hili ya kwamba Mungu amenituma kukutoa mahali ulipowekwa uende ukatawale. Kwani Daudi hakuwa mfalme wa Israeli tangu asili? Lakini yule pale msituni hakuna anayemthamini, alimgoja nabii. Nabii wa Bwana alipokuja alimtia mafuta Daudi akawa mfalme. Sauli alimgoja nabii, mwanamke Mshunami alimgoja nabii, yule Msarepta alimgoja nabii, Abimeleki ili apone ugonjwa wake alimgoja nabii. Biblia inasema Mungu alimwambia Abimeleki, hakika utakufa, na ili upone nenda kwa nabii mtumishi wangu Ibrahim, kwa kuwa yeye ni nabii, akikuombea utaishi. Leo nabii anabisha malangoni mwako kupitia kipindi hiki cha television. Naweza kutabiri na wewe ukatajirika. Naweza kutabiri ukatoka kwenye laana ya ukoo. Naweza kutabiri ukaondokana na hasara unazopata kwenye biashara yako. Kumbuka Yesu Kristo alimwambia Petro, sasa peleka nyavu kilindini. Na alipopeleka, Biblia inasema ndipo alipopata wale samaki wengi. Kabla ya lile neno haikuwezekana. Subiri baraka ikiwa wewe ni wa Mungu. Na baraka hii ni leo. Natabiri ya kwamba mtazamaji, mahali popote ulipo, ikiwa unaamini ya kwamba nimetoka kwa Mungu, basi baraka hii itakayokuja juu yako hakuna anayeweza kuinyang'anya mkononi mwako. Oh my God, my Lord, my Jesus. Anasema utajiri na heshima viko kwangu mimi. Mungu anasema. Sijui kama unafahamu, imeandikwa ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Zaburi 102:3 anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Kuna utajiri na mali na haki yake yakaa milele. Maanake Mungu akikupa utajiri anakupa na haki ya kutonyang'anywa huo utajiri. Oria basakaya, mwana wa Mungu, nitakuonyesha Mambo ya Nyakati wa Pili 1:12 anasema, basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Narudia, Mungu anipe neema ya kusikika kwa sauti yake. Basi hekima na maarifa umepewa. Suleiman aliomba hekima na maarifa. Mungu anasema hivyo nimekupa, lakini nakuongeza, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo walokutangulia, na baada yako hata kuwepo mwingine mwenye uwezo wa kupata huo utajiri. Nitakupa mali, ni Mungu anasema. Napambana na spiriti inayotaka kujengeka kwenye taifa letu ya kuambia watu wasimtegemee Mungu kupata mali. Ardhi ni Mungu ameumba, ili ukailime kuzalie, lazima usikie neno lake. Ukumbuki Mungu alimwambia Adam, ilime hii ardhi itakuzalia matunda. Na Adam alipofarakana na Mungu, Mungu akarudi tena akaiambia ardhi, matunda niliyokuambia huyu Adam, kwa sababu Ametenda dhambi. Ardhi ikaanza kuzaa machongoma na haikuwa na nguvu ya kumzalia tena pasipo mateso. Ni Mungu aliyoiambia ardhi iache kumzalia Adam. Na Biblia inazungumza ya kwamba Mungu alimbariki Isaka akamwambia, panda mbegu mwaka huu ninakubariki. Na alipopanda mbegu, kipimo kimoja cha mbegu kilizaa vipimo 101. Mungu anatajirisha. Na ukisoma Yeremia, Biblia inasema Mungu humtajirisha mtu naye pia anaweza kumfukarisha. Rabo saka dabo seke riba. Maandiko yako mengi, lakini nilitamani nikwambie kwamba ukimwamini Mungu atakubariki. Waibrania 11:26 anasema akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Yesu Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyezitazamia hayo malipo. Timotheo wa kwanza 6:17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri huo usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mungu anatoa warning. Mtume Paulo anafundisha, anamwambia Timotheo, waambie matajiri kwamba hivyo vitu wamepewa na Mungu, kwa hiyo wavitumie kwa furaha. My Lord, my Lord. Wakolosai 2:2, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa ufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Utajiri wa ufahamu. Semina hii itakupa utajiri wa ufahamu, na huo utajiri utakuonyesha hazina ya kiungu. Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji, my God, kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Mungu atawajaza vitu vyote kwa kadiri ya utajiri wake. Ndani ya Kristo umo utajiri. Rabo riba baba ba. Mungu awatie nguvu. Mimi natamani maandiko machache tu, na nasoma maandiko ili wasioamini wajue imeandikwa. Mungu ni mwema. Wakorinto wa kwanza 4:8 anasema, mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja naye. Anawaambia Korinto baada ya kupokea ile, wamemiliki utajiri. Sasa anawafundisha jinsi ya kuufanya ule utajiri uwe baraka kwa mitume pia ambao wamehubiri hiyo injili. Nazungumza utajiri. Warumi 10:12 anasema, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi wala Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Yako mengi yanayohusu utajiri. Wote wanaomwita Mungu huwapa utajiri. Sasa kongamano hili tunalokwenda kufanya mwezi huu tarehe 8 na 9 litakuwa ni kongamano la kuleta upako Wa utajiri kwenye maisha yako. Utajiri, wana wa Mungu, ni roho. Ikikuingia hiyo roho ya utajiri, itavuta mali kuja kwako. Ukilima shamba litazaa, ukifuga mifugo itaongezeka, ukifanya biashara utapata faida ya fedha, kwa sababu kuna nguvu ndani yako ambayo kazi yake itakuwa ni kukupa utajiri. Ndio ukisikia mtu ana nyota ya utajiri, ndio hii tunaenda kuweka nyota ya utajiri juu yako. Lugha ya kibibilia haitumii nyota, inatumia nguvu za kupata utajiri au roho ya kupata utajiri inawekwa ndani yako. Ndio maana Mungu alimwambia Sulemani, nitakupa utajiri, akampa roho ya kukubalika na kila mtu. Kila aliyekuwa anamuona Sulemani alikuwa anawaza kumpa mali. Wana wa Israeli walipokuwa wanaondoka Misri, Mungu alimwambia Musa, hamtaondoka mikono mitupu hapa, wala hamtaondoka mkiwa maskini. Nitawapa roho ya kukubalika na kufadhiliwa. Ingieni kwenye kila nyumba ya Misri aliye tajiri, awape mnavyotaka. Bidhaa yako itapata wateja, kwa sababu wanaoiwinda watapigwa na ile roho ya Mungu inayokaa ndani yako. Kumbuka nimekuonyesha ule mstari wa kwanza anaosema kwamba bidhaa yako imefanywa kuwa mawindo na mali zako na utajiri umechukuliwa kuwa mateka. Umebaki na ndoto ya utajiri, lakini utajiri wenyewe huuoni. Unaota ndoto unakula chapati, ukiamka unatafuna blanketi. Ibilisi amekupa maisha maisha feki, alafu amechukua maisha yako original kupitia nguvu za wachawi, wameteka utajiri wako. Ndiposa Mungu anamtuma nabii ili kuangusha hiyo roho iliyokuteka. Kama Musa aliweza kuwapiga wachawi, akaweka fimbo chini, ikameza fimbo zote za wachawi, na Israeli wakapata kufadhiliwa pale Misri. Basi Bwana amenipa neema ya kutabiri habari njema juu yako, na nguvu ya Mungu itakuja juu yako, nawe utapata upako wa utajiri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 nilikuonyesha jana, anasema utapata nguvu za kupata utajiri, mali zako zitaongezeka, utajenga na kukaa ndani ya nyumba yako. Hivi vitu vipo. Utapeleka mbegu kidogo, utavuna nyingi. Mungu ananituma kwako nikwambie wewe ni tajiri, na kipimo cha kwamba wewe ni tajiri ni mawazo yako. Unawaza nini? Kama umechoka na maisha haya kawaida, unawaza maisha ya hali ya juu, hayo maisha ni ya kwako, kwa sababu maisha Mungu huwa anayaweka moyoni mwako. Sasa unahitaji nguvu itakayodhihirisha hayo maisha, na nguvu hiyo inapatikana kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa Mungu. Utabarikiwa na Mungu, atakupa Mungu kibali cha kufanikiwa. Hivyo umewahi kujiuliza kwa nini Isaka aliwaita watoto wake akasema, mwanangu Esau, mimi nakaribia kufa, njoo nikubariki ili ufanikiwe. Esau alipoikosa ile baraka akabarikiwa Yakobo. Yakobo alikutana na malaika akambariki. Yakobo anakaribia kufa, akaita watoto wake wote 12, akasema kabla sijarudi kwa baba nataka niwabariki. Akatamka maneno ya baraka. Kwa nini hakubariki watu wengine isipokuwa watoto wake? Kwa sababu wale walikuwa watoto wa agano na wewe ni mwana wa Mungu. Ndiyo maana lazima atamke neno ndio uende ukafanye kazi. Lazima akutamkie ndio uende ukafanye kazi. Yusufu alibarikiwaje? Kwani zilishuka toka mbinguni? Lakini alipokea neno kutoka kwa Mungu, akaliishi lile neno na akabarikiwa. Leo nataka nitamke neno kwako, kukwambia semina hii tutakayoanza tarehe 1 usikose.
Utaandaa daftari lako na kalamu yako, alika watoto wako. Kama watoto wako wako mbali, waambie waangalie TV, wakae hapo tu kwa siku hizo 7. Nikimaliza watakuja kupajenga hapo nyumbani palipoachwa ukiwa. Watakuheshimisha watoto uliowazaa. My God, naamini mmenielewa. Sasa niruhusu simu ili nijue mmenielewa, alafu tutafakari pamoja mafundisho yangu. Na kuomba usiniambie mimi naumwa niombee. Nataka uniambie umeelewa. Manake kuna watu hawajaelewa. Magonjwa mengi walionao hawa watu leo yamesababishwa na umaskini. Yaani magonjwa ni matokeo ya umaskini. Mtu aliyebarikiwa na Mungu, Mungu huwa automatically anaondoa magonjwa. Mungu hampi pesa mgonjwa, hampi utajiri mgonjwa, anamponya magonjwa yake. Alimwambia Musa, nitayatwaa magonjwa yaliyo juu yenu na kuyaweka juu ya maadui zenu, nanyi nitawabariki. Kwa hiyo omba baraka itakayozuia ugonjwa usikae kwako. Sasa naamini mnanielewa, na hichi kitu napigana nacho kwa sababu kanisa letu la Tanzania watu wanapenda maombezi kuliko mafundisho. Katika huduma yangu Mungu amenipa neema, nimeombea wafu wamefufuka, viziwi wamesikia, mabubu wameongea, viwete wametembea, wenye ukimwi wamepona, matasa wamezaa. Sina wasiwasi na nguvu ya Mungu, lakini nimegundua kwamba lazima watu wafundishwe, halafu wayaishi haya maisha ambayo tunayaishi tunaowaombea. Yaani kama mimi naendesha V8, si ndio? Wewe ninayekuombea inabidi na wewe uishi haya maisha yangu. Kama mimi naishi kwenye ghorofa, na wewe uishi kwenye nyumba nzuri. Sasa usitake maombezi kabla hujajifunza mimi nimepataje hivi vitu. Mimi sikuombewa ili nibarikiwe, nilifundishwa. Nitakuwa na kudanganya kukuambia tu unaombewa alafu baraka zinakuja. Never. Pata ufahamu fulani wa kiungu, alafu unapoombewa unakuwa unaelewa kinachokuja kutokea. Ndio maana leo wahubiri ni matajiri wa kupindukia, nikiweko mimi hapa. Lakini waumini wetu wana maisha magumu sana, kwa sababu wao wamelenga kuombewa badala ya kujua nyinyi mnafanikiwaje. Sasa mimi nimekuja nikupe ufahamu, nitembee na wewe katika njia hii kama alivyotembea Musa na wana wa Israeli. Alifanya miujiza, wote walikula mana pamoja na yeye. Kama walipata njaa, na yeye alipata njaa pamoja na wao. Ndio roho ambayo Mungu ameiweka ndani yangu kwa mwaka 25, kwamba kila Mkristo apate utajiri. Sasa ili upate utajiri, usije na msimamo wako kwamba mimi nataka uniombee hivi, kama Naamani alivyoenda kwa Elisha, mimi nataka uweke mikono juu yako niombee ukoma utoke. Elisha akamwambia no, na kuelekeza njia usiyoijua. Na mimi nataka nikuelekeze njia usiyoijua, maana anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Nataka nikuonyeshe usiyoyajua yatakayokufanya mwaka huu ufanye biashara za kimataifa, yatakayokufanya mwaka huu uwe mkulima mkubwa, yatakayokufanya mwaka huu uwe ni mtu mkuu katika ofisi yako, yatakayokufanya mwaka huu wachawi wote waliokuwa wanainuka juu ya familia yako wapigwe mbele yako. Kuna siri kubwa sana ya ushindi wa vita ya kiroho. Umeomba miaka yote, basi ufanye mwaka 2025 kuwa mwaka wa majibu, sio wa maombi. Na mimi usinipe kazi ya kukuombea, niulize Mungu amekwambia nini kuhusu maisha yangu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 imeandikwa kuanzia mstari wa kwanza. Kama mtasikiliza maelekezo na maagizo ambayo nabii anawapa leo, ndipo mtakapokuwa vichwa, hamtakuwa mikia, mtakopesha wala hamtakopa, mtakuwa juu tu wala hamui chini, mtakuwa matajiri, hamtakuwa maskini, mtaingia, mtabarikiwa mnapoingia na mtabarikiwa mnapotoka, mtabarikiwa nyumbani na mtabarikiwa shambani, mtabarikiwa mjini. Oh my God, anasema kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga patabarikiwa, na wale wanaoinuka kinyume chenu wataanguka mbele yenu, watawatokea ninyi kwa njia moja, watakimbia mbele yenu kwa njia saba. Kama mtasikia maagizo nabii amewapa, sio kama mtaombewa. Sasa nimekuja kujibu maombi yako ya miaka yote. Tutoke kwenye hiyo level ya kutaka kuombeana, tuje hapa nikufundishe, nikusogeze, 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 nikupandishe mpaka mahali utakapoponea. Halafu tarehe 8 na 9 niachilie upako juu yako, nguvu zote za giza zisambaratike kwenye maisha yako, ili uwe mrithi halisi wa mali na utajiri wa Kristo, na magonjwa hayatakuwa na nafasi ndani yako tena. Nimepewa hiyo karama, nipe nafasi niitumie kwenye maisha yako. Piga namba 0742 14 14 14. Niambie kama umenielewa, na kama umenielewa ujisajili. Jana niliwaambia tunaanza usajili na tumesajili watu wengi sana hapa. Endelea kujisajili, unatuma message kwamba naitwa fulani, nitahudhuria kongamano la kupata utajiri. Sasa nipigie kwa 0742 14 14 14, uniambie nabii, nimekuelewa, nitahudhuria hilo kongamano. Usinipe maelezo mengine. Na kama unaumwa wewe endelea kuvumilia. Mimi ninapokaribia kumaliza kipindi nitatamka uponyaji kwako na utapona papo hapo. Poleni sana. Halo, habari yako ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema, naongea na nani? Uko wapi?
Mwingine Ramadhani Abdalla kutoka Tanga.
Umechoka na umaskini au bado?
Nimechoka na umaskini, ndio maana nimesikiliza kipindi chote na nafuatilia sana.
Ndiyo baba. Basi unachotakiwa kufanya, jisajili, tuma message. Halo, tuma message kwa namba hiyo ya 0742 14 14, useme kwamba wewe ni fulani, uko wapi na utahudhuria kongamano la kupata utajiri.
Na mke wangu alikuwa na shida kidogo kuongea na wewe.
Ndiyo.
Huyo hapa.
Haya.
Halo.
Halo,
Halo.
karibu,
Ongea na isikie kule.
karibu,
Ongea sasa.
Ongea Fatuma kutoka Tanga.
karibu Fatuma.
Nilikuwa na miushuhuda nataka nikupe.
Karibu mama, una ushuhuda gani?
Tulitoka kwenye kongamano mwezi huu wa pili.
Ulikuja kwenye kongamano mwezi wa pili,
Na mwanangu yule ambaye asongea
mwanao alikuwa haongei.
aongei mpaka sasa hivi bado ameongea tu kidogo, lakini sasa hivi bado yuko hivyo hivyo, sijaona mafanikio.
Karibu sasa, nipe ushuhuda wako.
Nilikuwa nasema hivi, shida
Ndiyo. Sauti imeenda mbali.
nilikuwa na ushuhuda wangu mimi juzi nilisikia kwamba
Ndiyo.
baadaye nikapata sauti kwamba
Usisikilize kwenye TV, wewe endelea kuongea.
Baadaye nilivyopata sauti kwamba wewe upo mbele yangu na maneno unayokaa unanifundisha.
Okay, nafikiri yeye huwa akiongea anasikiliza tena, anajisikiliza tena, lakini nafikiri kwamba anasema alimleta mwanaye akiwa bubu na mwanaye ameweza kuongea kidogo, lakini bado hajafunguliwa sawasawa, ila anaelezea kwamba kuna ndoto labda au maono aliyaona. Nafikiri Mungu anakuambia mama kwamba ukinisikiliza utafikia ushindi. Halo,
Halo?
habari?
Nzuri.
Naongea na nani?
Naongea na Jessica kutoka Mtukula.
Karibu.
Mimi na ugonjwa.
Okay, nitawaombea wagonjwa baadaye kidogo mama. Kwa hiyo andaa tu maji uwe nayo hapo. Halo? Halo?
Halo?
Habari?
Halo?
Habari ndugu yangu.
Salama, naitwa Costa Kilikamambo,
Ndio.
niko mkoa wa Njombe.
Ndio.
Nilikuwa nakufuatilia hapa kwenye TV, nimekuelewa sana.
Umenielewa ndugu yangu?
Ndio.
Maisha yamekupiga kama yalivyowahi nipiga mimi zamani.
Tena sana, na kama miaka 25 hivi nahangaika, nashindwa hata kujenga.
Pole. Mwaka huu utatoboa.
Asante.
Na kuombea we jisajili tu kwa kutuma message, sema andika message kwamba we ni nani, uko wapi na kwamba utahudhuria kongamano.
Sawa
Kongamano hili tutahudhuria kwa njia ya TV na ukiwa hapo hapo nyumbani.
sawa sawa.
Haya. Wana Mungu, nafahamu kwamba wagonjwa ni wengi na wangetamani kupata uponyaji. Vumilieni kwanza kidogo. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Habari? Pole. Halo? Halo?
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako ndugu yangu?
Salama.
Karibu.
Asante. Kiukweli nimekuwa nikibarikiwa zaidi, maana nimekuwa nikifuatilia chaneli hii
Ndio. Ndio.
na kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi, lakini kwa imani vimekuwa vikienda na nimekuwa nikifurahi zaidi.
Hongera sana, naomba Mungu aendelee kukuweka kwenye hiyo njia ili uwe mkombozi wa watu wengi kiuchumi.
Nashukuru, na pia ikimpendeza Mungu nadhani nitafika huko siku moja.
Asante, Mungu akubariki sana.
Asante sana, mbarikiwe hapo.
Haya. Halo?
Halo,
Habari?
salama kabisa.
Naongea na nani, uko wapi?
Naitwa Sylvester, niko Kondoa.
Habari ya Kondoa hapo.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naam, bila shaka umeelewa kwamba siku ya tarehe 8 tutakuwa na ibada ya kupokea upako wa utajiri.
Ya, nimeelewa na nitajisajili.
Jisajili baba, andika jina lako, tuambie uko Kondoa, na sisi tutaweka majina kwenye madhabahu kuwaombea hiyo neema. Na tarehe 1 nitaanza rasmi kongamano kwa njia ya TV.
Amina, amina. Lakini mimi na ushuhuda kwa niaba ya ndugu zangu.
Karibu baba.
Kuna ndugu yangu yuko maeneo ya njia ya kwenda kwa Mtoro,
Ndio.
aliwahi kuanguka juu ya mbuyu.
Aha.
Baadaye wakaenda Jeno, wakaenda Muhimbili, mwisho wa siku wakawa wamesikia habari za Nabii Joshua huko Morogoro.
Ndio, ndio, ndio.
Wakaamua kuuza ng'ombe, wakasafiri na familia wakaja mpaka huko.
Ndio baba.
Na ulifanya maombi ingawa hukumgusa yeye, aliogopa kusogea mbele.
Ndio.
Wakarudi kapona mzima, yani kama vile alivunjika mgongo
Haleluya. Amen. Ni habari njema sana.
kabisa. Ikiwezekana nitamtafuta ili nije naye.
Umtafute pia, unaweza ukatutumia namba zake kwenye message unapojisajili,
Naam,
tukamtafuta ili tuweze kumtia moyo, lakini pia kurekodi ushuhuda wake kwa ajili ya kumbukumbu baadaye.
nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, nimepatia mafundisho mwanzo mwisho. Naelewa maandiko yanayozungumza namna ya kupata utajiri, lakini hali inakuwa ngumu namna ya kuweza kupata utajiri halisi.
Amen.
Najua ahadi za Mungu juu ya utajiri na namna ambavyo Mungu amezungumza katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, ahadi nyingi na mdai Mungu, lakini bado hali haijakaa vizuri. Tunaamini wakati wa Mungu utafika.
Iko hivi baba,
Ndio.
kila andiko lina mtu anayelitimiza,
Ehe.
kwa sababu andiko ni ahadi.
Sawa,
Likishaandikwa unalisubiri aje mtu aliyeandikiwa kulitimiza. Unafahamu Bwana Yesu alifungua chuo cha Isaya ile siku ya kwanza aliyoingia kwenye sinagogi, akafungua chuo cha Isaya akasema, maandiko haya leo yametimia masikioni.
sahihi kabisa, yametimia.
Kwa hiyo kila kizazi na kila mtu juu ya kile alichoandikiwa anaisubiri saa yake na mjumbe wa hiyo saa.
Naam, sahihi kabisa.
Sasa huu ndio wakati wenu na mimi ndo mjumbe wa wakati wako. Tarehe 8 maandiko hayo yatatimia kwako.
Haleluya, amina, amen,
Amen.
amen. Nakushukuru sana baba.
Amina baba, asante. Halo?
Halo.
Habari?
Salama tu.
Naongea na nani mama, uko wapi?
Unaongea na Mary kutoka Pwani.
Habari ya huko Pwani Mary?
Nzuri tu baba, nzuri.
Karibu.
Asante. Kwanza kabisa nashukuru
Naam.
kupata simu, maana haikuwa rahisi.
Amina mama.
Ninashukuru kweli kutoka kwa Mungu. Nimefuatilia kipindi chako, nimekielewa vizuri, maana sisi ni wakulima, lakini ndo kama unavyosema huwa tunalima, lakini kuna vitu vinavyozuia ili tusifanikiwe.
Asante. Okay.
Kwa hiyo kupitia mafundisho haya uliosoma vitabu kwenye Biblia, nimefuatilia vizuri. Nitakuwa pamoja nanyi kwenye kongamano.
Asante.
Mungu tu atutie nguvu.
Wewe utakuja Morogoro Mlimani au utahudhuria kwa njia ya TV?
Nitahudhuria kwa njia ya TV.
Basi uandike jina la kwa ajili ya kujisajili ili tukuweke kwenye ratiba ya maombi.
Asante.
Asante mama. Halo?
Hello?
Habari?
Salama kwema.
Kwema ndugu yangu, naongea na nani, uko wapi?
Unaongea na Amani Amri kutoka Tanga Lushoto.
Hongera sana kutoka Tanga, umepata nafasi ya kusikiliza mafundisho kuhusu baraka ya Mungu kwako. Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kabisa katika ile kongamano,
Naam.
na pia na mwanangu mmoja anaitwa Aziza, ningeomba waombee Aziza, Waileti, Modric, Paulina na wenzake.
Nitumie majina yao kwa message, lakini siku ya tarehe 8
Ndio.
wote wakusanye, kama watakuwa nyumbani, kama watakuwa mbali, utaandaa picha zao au majina yao, kwa sababu ile itakuwa ni ibada. Kila mtu atakaa nyumbani kwake na majirani zake na ndugu na wagonjwa, na nitatamka baraka zitawafikia pale, na tutakuwa tunapata hapa hapo shuhuda, vilema wanatembea, wagonjwa wanapona, na watoto mnaotaka wapate baraka watabarikiwa.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Asanteni sana. Halo?
Halo baba, Bwana asifiwe.
Amina, anazungumza na nani, uko wapi?
Naongea na Alexi kutoka Chemba Kondoa.
Ah, habari ya huko Kondoa.
Bwana baba, naona tumesaidiana juzi, niliongea na mama,
Ndio, ndio,
nilivyoeleza mambo kabla kidogo.
ndio.
Nilikuwa nahitaji, niliweka agano kwamba kila mwezi nitakuwa natuma sadaka ya Israeli. Kwa hiyo Mungu akanisaidia kwamba hiyo nia na kutumia yeye
Hongera sana baba. Tutumie meseji yako ya hayo malengo yako mbele za Mungu, alafu nitakupigia kukupa maelekezo. Mungu akubariki sana kwa maono hayo.
Kwa ajili ya amani ya Israeli. Mungu akampa nafasi.
Nina hakika Mungu atakushangaza kwa utajiri wa mwaka huu.
Na pia kuna kijana wangu Baraka huwa anasumbuliwa na bawasiri kwa hapa, anasema mwambie mtumishi aniombee.
Andaa maji hapo na kwenda kuomba, sio muda mrefu.
Alafu
Halo? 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 Naona simu imezidiwa. Simu ni nyingi sana na nawashukuru kwa kupiga simu zaidi, lakini ninachoomba tu ni kwamba wagonjwa wote andaeni maji, nitakwenda kutabiri na mtapata uzima. Halo?
Hello?
Naam, habari
Nzuri, habari yako?
nzuri ndugu yangu,
Ndiyo,
karibu,
unaongea na Maro, niko Musoma.
karibu.
Nimemfuatilia kiongozi hapa Nabii Joshua.
Ndio mimi hapa ndugu yangu.
Sawa baba, ulichokitoa kwa kweli kwa Watanzania wanatutia amani.
Karibu. Asante sana.
Aisee, Watanzania sisi tunakuwaje? Tumenyanyasika, tunataabika.
Pole.
Nina mwanangu ana zaidi ya miaka 3 hajaenda shuleni, ambapo shule yake anayosoma ni Bweri Sekondari.
Ndio.
Akikanyaga shuleni anaanguka.
Oh.
Sina cha kuomba zaidi ya hicho baba. Kikwama hicho huwezi kutamani hata utajiri wala unga. Inga wanahangaika katika maisha haya, sijai kunywa pombe wala chochote kile, nang'ang'ana kwenye mashine za kusaga dukani wapi, na hivi karibuni tarehe 18 amenitobolea hadi duka ameiba.
Yeah.
Sasa sijui ni laana gani, sijui ni kitu gani kinaniangukia, yani sielewi. Bwana Joshua,
Pole. Naam.
bwana, napokuangalia hapo kwenye TV yangu, mwili wangu mimi na wewe unaniacha kidogo, lakini ukweli hakuna kinachoumiza kama mtoto. Mtoto anauma, sijai kuona.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mwanangu sijui nifanyeje baba, yani mwanangu amenimaliza uchumi wangu, nimekwama.
Hiyo kesi baba imekwisha.
Ndiyo,
Imekwisha. Na naomba nikiwa naongea nikimaliza uchukue kalamu.
sawa
Nikiwa nikimaliza kuongea
sawa
utachukua kalamu uandike kwenye daftari lako, uweke hilo daftari ulioandika uweke chumbani kwako, useme yamekwisha.
sawa sawa,
Ukishaandika andaa maji yaweke hapo, mimi nakuja, sio muda mrefu naombea wagonjwa. Utashika hayo maji na kuanzia tarehe ya leo
ndiyo baba,
mtoto wako hatadondoka tena kamwe.
asante baba.
Hautapoteza pesa zako tena kamwe.
Nimehangaika mwanaume, kila kona ya dunia nimehangaika, nimehangaika mno mpaka nimechanganyikiwa yani.
Basi Mungu ameona mahangaiko yako, amekupa connection yake leo kukukutanisha na mtumishi aliyempa kipawa cha kumponya mwanao.
Sawa baba, asante baba.
Ninataka uandike kwa ushahidi, yani andika kabisa tarehe ya leo, afu andika yamekwisha, weka chumbani. Utakuwa ukichukua hiyo karatasi unamshukuru Mungu.
Sawa, lakini kwa sasa hivi yuko wilaya tofauti na hapa, yuko Serengeti, hayuko Musoma mjini.
Ondoa hofu, andaa tu maji, mimi nitakupa maelekezo, najua cha kufanya.
Haya baba, asante, uwe na usiku mwema. Lakini wewe Aisee,
Mungu akubariki sana baba.
haya bwana, haya bwana.
Halo? Na nataka niwaombe wana wa Mungu. Siku ile ya tarehe 8, naamini itakuwa Jumamosi. Siku ile ya tarehe 8, kusanya wagonjwa wote walete nyumbani. Kama wako mbali, andaa majina yao au picha zao. Lakini wakati mtakapokuwa mmejikusanya, majirani, ndugu, wagonjwa wale walioko hapo, wenye vifafa, viziwi, viwete, watu wale wenye hali ambayo kijiji kizima kinajua au mtaa unajua huyu ana shida, waambieni nabii amekuja, ametokea kwenye taifa. Mtawakusanya, halafu muandae simu zile za smartphone kwa ajili ya kunirekodi ninapofanya zile huduma. Kwa mfano, una mgonjwa wako pale ni kiwete kabisa, namaanisha kiwete. Mimi nimeombea watu, Mungu wangu amefanya mambo makubwa. Watu ambao wana zile sugu za miguu hawajawahi kutembea, wamesimama, wamekwenda. Tena naomba Mungu anisaidie leo nikitoka hapa niende hapo studio niwaombe vijana watuwekee shuhuda kadhaa, mabubu ambao hawezi kusema mama wala baba wanaongea. Siku hiyo itakuwa ya uponyaji, watu wenye kisukari, watu wenye kansa, watu wenye uvimbe, watu wenye madonda ya ajabu, watu wasiozaa. Tutajikusanya vikundi vikundi kila mahali, na hapo mtakapojikusanyia, nataka idadi ya watu mtakuwa, kwa sababu najisajili, tutapata idadi kwamba eneo fulani wako watu kadhaa, eneo fulani wako watu kadhaa, familia fulani wako watu kadhaa. Kusanya majirani zako, muwe 10, muwe 5, muwe 6, muwe 7. Tutabariki eneo hilo ambalo mtakutania, tutatabili mahali hapo pawe ni madhabahu na lango la Mungu, na miujiza itakaofanyika siku hiyo ya tarehe 8 itakuwa ni miujiza itakayoumba historia ambayo haitasahaulika kwenye maisha yako. Ameongea ndugu yangu huyo wa pale wapi, ni Mara nadhani, huyu ambaye mtoto wake anaanguka kwa miaka yote, ameshindwa kwenda shule. Nimeguswa sana na hili jambo. E Mungu uliyenituma, msaidie huyu mtu. Naam, Mungu amekubali, atakusaidia. Halo,
Naam,
habari? Naam,
Halo,
naam, habari yako?
salama pasta.
Uko wapi?
Salama.
Naongea na nani? Uko wapi?
Kutoka Kilimanjaro.
Karibu ndugu yangu.
Halo pasta, mimi nafuatiliaga vipindi vyako mara kwa mara,
Ndiyo.
kwa kweli vimenipa baraka na matumaini mengi.
Amina baba.
Kama nyumbani kwangu nilikuwa nasumbuliwa na mapaka analia usiku, lakini sasa hivi ile biashara imeisha.
Ndiyo. Mungu akubariki sana. My God.
Lakini baba, changamoto ninayopitia nyingine kwangu, lakini nina imani kupitia wewe, kupitia Mungu ambaye tunamwabudu, kwa kweli naweza kwamba atafanikiwa. Nina changamoto moja,
Ndiyo.
nina maradhi ambayo kiukweli, kiujumla, na kama kidonda cha siku nyingi, alafu ukifika hospitalini unaambiwa huna ugonjwa wote ule, lakini kinanisumbua,
Okay. Pole.
sijakipatia uponyaji zaidi ya miaka 10. Ni kitu ambacho kwa kweli kinanikosesha hata afya mwilini.
Pole.
Ningeomba msaada kutoka kwako. Kingine ninachokuomba, ninaweza sasa hivi nikasema labda nimejitahidi, nimepambana, lakini trip hii nitafanya kitu fulani, lakini sasa unakuta muda mwingine nakwama au malengo aliyojiwekea hicho kitu nishakipata kinaingiliana na vikwazo vingine, unakuta sikifanyi tena. Kwa hiyo biashara ya maendeleo inaishia hapo. Nimekuwa na changamoto za namna kama hiyo.
Kwanza Mungu atakuponya huo ugonjwa.
Sawa.
La pili, nimesoma Maandiko hapa yanasema kuna watu wameteka utajiri wetu
Sawa.
na wamefanya bidhaa zenu kuwa mawindo.
Sawa.
Sasa kongamano hili linalofanyika kwa siku 7 litakuwa ni kongamano la kuhakikisha kwamba unazijua mbinu zote wanazotumia wachawi kukuzuru.
Amen.
Alafu siku ile ya mwisho utapewa upako na nguvu ya kushinda hizo nguvu.
Amen.
Hakuna mpango wako hata mmoja utaanguka.
Amina, amina.
Mungu akubariki. Andaa maji, subiri maombezi kwa ajili ya hiyo hali yako ya kiafya.
Sawa Pastor.
Wana wa Mungu, nataka niwatie moyo. Kuna watu walimwendea nabii Elisha, walimwambia Elisha, nchi yetu ni nzuri, lakini kila tukipanda mbegu hatuvuni kwa sababu nchi inazaa mapoza. Elisha aliibariki ile nchi kwa kuchukua chumvi na kutia kwenye maji, nchi ile haikuzaa mapoza tena. Biashara yako imezaa mapoza, mikono yako inashika na unachoshika kinakufa. Mungu amenituma kuifanya mikono yako ikishika kitu kiwe dhahabu. Hudhuria semina hii na uandike message kwamba naitwa fulani, nitahudhuria. Faida ya hiyo ni nini? Tunakusanya majina haya na kuyaweka kwenye madhabahu. Ninapokuwa kwenye ratiba ya maombi kila siku tangu siku ya kwanza ya semina nitakuwa naombea hayo majina. Siku ya mwisho tunalipua bomu litakaloangamiza kila kinyamkela, kila mchawi, kila jini. Yaani mtu aliyewahi kwenda kwa mganga atakufa yeye na mganga wake. Biblia inasema Mungu anamwambia Yeremia, wewe lungu langu. Anamwambia nabii Yeremia, wewe ni lungu langu. Kwa wewe nitampiga aliyepanda farasi pamoja na farasi wake. Ndivyo itakavyokuwa kwenye kongamano hili. Tutaachilia nguvu ya Mungu siku ya mwisho. Takataka zote zinazosumbua maisha yako zitaondoka. Utajikuta kwamba huna ugonjwa mpaka unajihisi umetoka mbinguni siku hiyo, na baada ya hapo uchumi wako utapaa kama tai. My Lord, my God, niamini mimi mtumishi wa Mungu. Halo? Halo? Nazungumza na nani, uko wapi?
Nazungumza na Neema, niko Singida.
Okay, Neema, karibu.
Asante. Yaani mtumishi wa Mungu,
Ndiyo.
kiukweli mimi niseme tu hivi, yaani utafikiri unaishi kwenye familia za watu manake,
Ndiyo mama.
yaani mafundisho yako haya nimeyafuatilia.
Ndiyo mama.
I swear, yaani kwanza utafikiri unaishi kwenye familia yetu.
Barikiwe mama.
Mtumishi wa Mungu,
Naam.
kwa kifupi tu hivi, mimi naomba nisikujazie maneno mengi.
Ndiyo.
Mimi natokea Singida, nani Singida, wilaya moja hivi ya Mkalama huku.
Sawa.
Kiukweli hata nilikuwa sijui ratiba zako na nini, yani nimekuja tu nabonyeza TV, yani nikaikuta hii channel, lakini sijawahi kuiona, lakini ndo nimeanza kuiona.
Usihame hapo. Kila siku tuko masaa 24 na kila siku saa 3 mimi nakuwa live hapo.
Ndio, sawa. Sasa mtumishi wa Mungu, yaani kwa mimi binafsi sitahudhuria hilo kongamano lako la live, lakini kwenye TV nitahudhuria kwa kweli.
Hata hivi tumeamua watu wahudhurie kwa TV kwa sababu wengi wako mbali.
Sawa,
Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kutuma message ujiandikishe kwamba utahudhuria kongamano la kupata utajiri. Alafu kongamano lenyewe litaanza siku ya tarehe 1 saa 3 usiku.
ndio, sawa.
Hongera mama.
Haya, nashukuru sana mtumishi wa Mungu, yaani Mungu akulinde, yaani nitakufuatilia mpaka dakika za mwisho, hata kama TV hamna nitaenda kuangalia kwa jirani.
Asante, ubarikiwe sana mama.
Amina.
Halo? Halo?
Halo. Ndio baba.
Ndio, naongea na nani, uko wapi?
Na imerudi kwa Alex Timotheo Center.
Karibu.
Nilikuwa nasema pia kijana wangu ana matatizo ya bawasiri, anasumbuliwa pia, ameomba maombi kwa ajili ya kitu.
Ya, nilikuelewa baba, nilisema uandae maji na kabla sijamaliza kipindi hapa naombea hayo maji na miujiza itafanyika kwa mwanao, lakini vile vile utume message ya kuhudhuria kongamano
Na pia yale maelekezo niambia kwa ajili ya sadaka ya hizi ya LCD nalipa muda
ya sadaka. Wewe ukishanitumia message uandike na hiyo kwamba unataka kutoa sadaka kila mwezi, basi mimi nitakupigia mwenyewe, tutaongea ili nikupe utaratibu wa kanisa unavyokwenda na Mungu
Hiyo sadaka ni hiyo message nilituma wiki iliyopita, sijui kama uliona.
Hapana, nitumie tena sasa wakati wa ambao mimi ndo niko na simu.
Haya, haina shida, kwa sababu watu wote wa kanisani wamechukua imani, akasema sasa tunatoa, tukaunganisha pamoja, hata kama ni kidogo basi, unajua huko ni vijijini, iko heshima tu, haina shida.
Aya, asante baba. Watu wa Mungu mbarikiwe sana. Halo? Halo?
Halo.
Karibu.
Unaongea na Janet Ndagala.
Karibu mama.
Asante. Na tatizo langu ni moja, lina muda mrefu nasumbuliwa miguu haina nguvu.
Sawa, andaa maji, baada ya dakika 5 tu naanza maombezi.
Baada ya dakika
5 nitaanza maombezi, kwa hiyo andaa maji. Halo? Halo?
Halo.
Nazungumza na nani, uko wapi?
Naongea na Priska Kongora.
Naam?
Ongea na Priska Simon Kongora.
Karibu Priska.
Priska.
Karibu mama.
Asante. Mimi nimekuelewa sana maongezi, nimekuelewa sana nilipokuwa naongea kuhusu swala la ufuatiliaji mzima wa
Ndio.
na maombi, na napenda kusema kwamba ninaweza kujiunga tukawa wote kwenye kongamano.
Asante sana.
Hiyo juma ngapi? Tarehe 8.
Tunaanza tarehe 1,
Ni tarehe 8.
tarehe 8 ndio kilele cha kongamano, lakini nitaanza mafundisho tarehe 1. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 wewe jiandae, uwe na daftari lako na kalamu, nitafundisha, alafu tarehe 8 ndo tunaachilia sasa upako wa baraka.
Sawa sawa babangu, lakini na matatizo mengi.
Pole, yote yataisha. Sasa
Yaani kuhusu masuala mazima ya biashara, kila kitu, yaani hakuna kitu kinachotendeka.
ndio maana Mungu amenituma ili niwasaidie.
Hata mtoto wangu naye haya nitatuma na kila kitu, maana hata mwanangu naye na hivyo hivyo, yaani hamna kitu kinachoendelea.
Haya. Halo?
Hello.
Naam, naongea na nani, huko wapi?
Unaongea na Golani kutoka Morogoro,
Morogoro sehemu gani?
Malinyi.
Oh, Malinyi. Karibu sana.
Asante sana mtumishi.
Karibu baba.
Bwana, ninakuwa na hangaika sana na miguu kuzingia, waka nahangaika sana na kichwa kuuma, hii wote hauko vizuri tu kiufupi.
Umeshaandaa maji tayari? Haya, sio muda mrefu naanza kuombea maji. Halo? Halo?
Habari.
Nzuri. Habari?
Mtumishi,
Naam, naam.
habari.
Nzuri baba, karibu.
Asante.
Naam, no. Uko wapi?
Haya, unaongea na Vedasto Lawrence hapa, niko mkoa wa Lindi.
Ah, Lindi.
Karibu. Karibu.
Asante. Hapa baba, kila ninalolifanya aliko sawa. Biashara zangu haziendi, kila kitu ninachokifanya ni kinakuwa wrong.
Pole, niandikie message ya kujisajili kuhudhuria kongamano la kupata utajiri ambapo tarehe 1 tunaanza.
Sawa baba, halina shida hilo, nikutakie.
Aya. Halo?
Halo, habari.
Nzuri, naongea na nani, uko wapi? Naam?
Unaongea na Faraja Musa, niko Mafinga.
Ndio.
Ndio. Pigia simu na mtoto wangu
Naam?
Ninakupigia simu, nina mtoto wangu anapitia changamoto.
Ndio. Ndio.
Ndio, yeye alifanyiwa operation kichwa lakini halo, nakusikia.
Na mimi nakusikia pia. Alifanyia operation?
Alifanyiwa operation ya kichwa, lakini sasa degedege makali kilikuwa sana.
Ah, nimeshaelewa. Andaa maji basi mama.
Hajatumia dawa, lakini alitokea changamoto mwilini kwake.
Unaye huyo mtoto au yuko mbali na wewe? Andaa maji kama uko naye karibu, andaa maji utampa. Kama yuko mbali, andika jina lake, nitakwenda kuomba. Halo?
Hello?
Habari yako ndugu yangu?
Salama za uzima.
Nzuri, naongea na nani, uko wapi?
Salama za
Safi, karibu.
Asante. Naongea na Timotheo kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale.
Karibu sana kutoka Lindi.
Basi shida kubwa ambayo niliyokuwa nayo ni kwamba niko
Pole. Halo? Dakika 5 zimefika ambazo ni muhimu sana, naomba niwaombee. Sitapokea simu kwa sasa, nataka niwaombee wale ambao ni wagonjwa. Ni vigumu sana kuendelea na simu, kuna watu wanaumwa na wanahitaji faraja ya kiungu. Basi andaa maji niyaombee. Wewe ambaye una mgonjwa yuko mbali, kama ndugu yangu leo kule Mara ambaye kijana wake yuko mbali, utaandika jina la mwanao. Kama ziko nguo nyumbani, basi utamwagia maji hizo nguo na Mungu atamponya. Kama hakuna nguo kabisa, mwagia jina hilo utakaloliandika. Lakini kwa sasa shika maji ni kuombee. Kwa wale ambao ni wagonjwa, ni wewe mwenyewe ni mgonjwa, utakunywa hayo maji au utajipaka au utajinyunyizia mahali penye shida. Maji hayo hayana masharti ya matumizi yake. Vyovyote ambavyo utaguswa ndani yako, unaweza ukatumia maji na miujiza ikatokea. Baba, katika jina la Yesu nainua mkono wangu nikiwabariki watoto wako kwa mkono wa kuume. Natangaza maji hayo walioshika kwenye mikono yakafungue milango ya baraka. Wako wagonjwa wenye maumivu makali, wapo waliotengwa na kutelekezwa nyumbani na watoto, wapo watu ambao hawana furaha, wapo waliotishiwa kuuawa, wapo wenye uchungu moyoni na hasira kiasi wamejitenga na familia zao. E Bwana, tazama shida za hawa wanaodaiwa madeni, hata anashindwa kulala nyumbani. Mtazame huyu anayedai halipwi, wote wahurumie. Mdaiwa na mdai wape nguvu, kila mmoja ya kupata haki yake. Natabiri baraka za kiungu juu ya kila mmoja anayetazama kipindi hiki, apokee upako hapo nyumbani alipo katika maji yake. Kwa jina la Yesu Kristo, maji yako yaumbike kama uponyaji na akaingize uponyaji ndani yako. Ikiwa hakuna dawa uliowahi kunywa ikakuponya, haya maji yatakuponya, kwa kuwa yanakuponya Katika jina la Yesu. Jina kuu la Yesu Kristo lina uwezo wa kuyafanya maji hayo yakawa baraka na akategua mitego yote ya wachawi hapo nyumbani, na maji hayo yakanasa nguvu za giza na wachawi wakaanguka. Hata kuweko mchawi atakayefanikiwa kukatiza kwenye nyumba yako ukinyunyiza maji hayo kwa jina la Yesu. Natabiri upako wa uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea upako wa uponyaji, pokea upako wa uponyaji. Watu wenye mapepo, majini, mateso yanayowasumbua na amuru ya waachie mara moja katika jina la Yesu Kristo. Unywe maji hayo kwa imani, na kama kuna mtu alikuwa na mapepo yamemwacha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu kinarudiwa tena saa hii kwa ajili ya kuwaweka watu vizuri, lakini vile vile ningependa niwajulishe kwamba saa 3 usiku kesho, kwa msaada wa Mungu, tunaweza kuwa pamoja hapa. Lakini vile vile liko jambo kubwa sana la msingi, ni kwamba tuma message ikiwa utashiriki kongamano. Tuma message kwa namba 0742 14 14 14, useme mimi ni fulani, niko mkoa fulani, nitahudhuria kongamano la kupata utajiri. Hata hivyo, unaweza ukaalika ndugu jamaa na marafiki kutazama vipindi hivi ili viweze kuinua imani yao, na siku ya tarehe 1 hadi 8 tuwe pamoja. Kumbuka tutajifunza tarehe 1 hadi tarehe 8. Tarehe 8 tutapokea upako wa utajiri na tarehe 9 tutahitimisha.